William Samoei Ruto kama kiongozi wetu wa Kenya, na baba ametuacha, sasa wewe umebaki.
Ni mkubwa ya Kenya.
Kitu ya kwanza tunakuomba ufuate nyao za Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alikuwa mtu ambaye alipisi kisasi, alikuwa mtu ambaye hana hasira. Kwa hivyo tunaomba Mheshimiwa William Samoei Ruto, wewe umeachiwa mayatima, hao watu umeachiwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, uwachunge kama roho ya Mheshimiwa Raila Odinga ilikuwa inahitaji.
Ongoza.
Na ninaomba hapa kwa Embakasi South, mimi naona mtu ambao Raila Amolo Odinga ameacha kwa Embakasi South, tuko na mheshimiwa ambaye anaitwa Gidi Nyundo.
Gidi Nyundo.
Kwa hiyo tunasema Gidi Nyundo, na kwa
Kiti Nyundo.
Gidi Nyundo.
sababu asante sana. Leo ni siku nyingine tumekuja mahali hapa. Kwanza kwa majina najulikana kama Magero Dennis katika Mukuru wa Reuben. Leo tumekuja hapa kusema ya kwamba najua tangu mzee alale hatujakuwa na imani kidogo. Tena tuko na shida mingi sana kama sisi wananchi wa Mukuru wa Reuben na Mukuru kwa Njenga. Mimi kama Magero nasimama kusema ya kwamba hii maisha ambayo tumeachiwa na mwenye ametuongoza ni Mheshimiwa William Samoei Ruto. Mimi ningeulizwa swali moja, waniulize ya kwamba hao watu wa mlima, mimi ningesema kwa nchi yetu ya Kenya ningepata mahali ya kusaini ya kusema ya kwamba kama ni watu wa mlima watuongoze miaka 100, mimi nitaweka sahihi, kwa sababu hiyo uongozi tumetest wakati wa Moi. Moi aliongoza hii nchi yetu ya Kenya, lakini sisi kama wananchi wa Kenya bado tulikuwa na shida. Hapo tukaingia mheshimiwa anaitwa Mwai Kibaki, tukaona maisha angalau ilikuwa afadhali, maisha ya Uhuru Kenyatta. Sasa tuko na maisha ya Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto.
Ruto.
Sasa tunaomba William Samoei Ruto kama kiongozi wetu wa Kenya, na baba ametuacha, sasa wewe umebaki.
Yaani mkubwa. Ni mkubwa ya Kenya.
Kitu ya kwanza tunakuomba ufuate nyao za Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alikuwa mtu ambaye alipisi kisasi, alikuwa mtu ambaye hana hasira. Kwa hivyo tunaomba Mheshimiwa William Samoei Ruto, wewe umeachiwa mayatima, hao watu umeachiwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, uwachunge kama roho ya Mheshimiwa Raila Odinga ilikuwa inahitaji.
Ongoza.
Na ninaomba hapa kwa Embakasi South, mimi naona mtu ambao Raila Amolo Odinga ameacha kwa Embakasi South, tuko na mheshimiwa ambaye anaitwa Gidi Nyundo.
Gidi Nyundo.
Kwa hiyo tunasema Gidi Nyundo, na kwa
Kiti Nyundo.
Gidi Nyundo.
sababu tulikuwa nasema Raila ni dinga, Raila ni nyundo, wewe kuja na nyundo, na kama unataka kufuta machozi ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, pigia Gidi Nyundo kura 2027 aokoe Embakasi South.
Direct.
Na tunaomba waheshimiwa wote wawe na utu kwa wananchi wa Kenya.
Toka MCA.
Na Mheshimiwa William Samoei Ruto, tunakuomba, tunakusihi, kwa sababu tunajua leo hii hatuna mtetezi mwenye atatetea wanyonge kama Mheshimiwa Raila Amolo Odinga.
Ai, kama William, kama sio William Ruto.
Kwa hivyo ile roho ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga inataka kupumzika mahali Raila Amolo Odinga hako, anataka ona Mheshimiwa William Samoei Ruto ukiongoza nchi bila mauaji, bila ukabila, ili usaidie wananchi wa Kenya, kwa sababu vijana tunalia sana, hatuna kazi. Angalia Mheshimiwa William Samoei Ruto, kampuni ambazo ziko hapa Kenya nyingi zimefunga, zimefuta wafanyikazi, ndio maana vijana wanakusumbua kwa sababu hakuna kazi. Tunaomba Mheshimiwa William Samoei Ruto, kuna hii pesa unatoa ya Nyota. Mimi swali nauliza Mheshimiwa William Samoei Ruto, Kwa ward moja unapata vijana ni wengi, lakini ukisema ward moja utoe vijana 70, na wengine wataenda wapi? Ningeomba hiyo pesa yote ungeweka pamoja, ufungue kama ni kampuni, kila ward ama kila constituency na kampuni moja, ingeajiri watu wengi kuliko vijana 50. Kwa hiyo Mheshimiwa William Samoei Ruto, tunaomba unajaribu, lakini mimi naomba hii pesa ya vijana unasema Nyota, hiyo pesa mimi naona uongeze vijana wakuwe kila ward, vijana wakuwe hata 1,000.
Leo. What next?
Kusema ya kwamba Mheshimiwa William Samoei Ruto umepea vijana 50,000 na umesema hao vijana ni kuanzia miaka 18 na 59. Sasa mimi nauliza hao vijana ni vizuri umewaokoa, lakini wengi wao unapata hawana familia, hawasomesi. Nao wengine ambao wako na familia wamepeleka watoto shule, umewaweka wapi? Tunaomba Mheshimiwa William Samoei Ruto, Kenya ni yetu na Kenya ni moja. Kama ni kusaidia, saidia Wakenya wote, hata wamama wakumbuke, hata wale wazee wetu uwakumbuke. Asante sana.